Na tukio ambalo tulikuwa tukilisubiri kwa hamu limewadia la taarifa kwa umma kutokana na mwenendo mbaya wa kocha Romain Folz na kuto kukubalika na mashabiki tokea mwanzo alipoanza kufanya kazi na klabu ya Yanga. Alikuwa akipata matokeo mazuri lakini hakuwa na connection nzuri na timu, lakini pia mashabiki walitokea kutokumwelewa, walikuwa na mashaka naye sana kutokana na ushindi wake kuwa wa kubahatisha bahatisha. So baada ya kufungwa goli 1-0 na Silver Strikers ya nchini Malawi kule ugenini, bwana Yanga imeamua kumfuta kazi kocha huyo na wameweza kuposti barua ya kutaarifu mashabiki kwamba kilichotokea ndio hicho. So taarifa kwa umma Oktoba 18 na mwaka 2025, uongozi wa Young Africans Sports Club unasema unapenda kutaarifu umma kuwa umevunja mkataba wa kocha mkuu wa kikosi cha kwanza Romain Folz, lakini uongozi wa Young Africans unamshukuru kocha Romain Folz kwa mchango wake ndani ya klabu yetu na unamtakia kila la heri katika majukumu yake yanayofuata. Katika kipindi hiki kikosi chetu kitakuwa chini ya kocha msaidizi Patrick Mabedi, huku mchakato wa kutafuta kocha mkuu ukiendelea. Imetolewa na idara ya habari mawasiliano Young Africans Sports Club. Comments zaidi ya 1300 zimeweza kushuka kwenye posti hii. Unasema Idi Abdullah anasema kama wewe ni miongoni mwa mashabiki kindakindaki waliofundishwa na waliofurahishwa na uamuzi wa mabingwa wa nchi Young Africans Sports Club kumtimua kocha Romain Folz, japo walichelewa, tujuane hapa daima mbele. Huyu Shani Morris anasema kama wewe ni Simba like hapa, akaweka emoji za kucheka. Mtoa comments maarufu anasema lakini hii haibadilishi matokeo, Silver 1 Utopio 0, akaweka emoji za kucheka na emoji za chura. HM Kitambi anasema fukuzeni na Boyeli, huyo ndio alituangusha mechi ya Mbeya City na leo hii ya Malawi. Boyeli ni mbovu kuliko Konkoni, anamaanisha Hafizi Konkoni. Chimwemwe J Sin Ngwira anasema the win of Silver Strikers breaks the record. We breakers, we bankers, maybe you don't know we are coming there to finish. Expect more. Swalehe Shedrack anasema like Yanga like Nottingham Forest, akaweka emoji za kucheka. Fatuma Jaashi anasema hii ndio kitu nilikuwa nataka, afadhali jamani da. Huyu anasema Kelvin Farm anasema asante Mungu, da, habari njema hizi, sasa nitapata usingizi swafi, hatimaye kimeeleweka. Joshua Mwingira anasema we make sure we qualify for the group stage in the return leg. That coach possessed a forklift license. Mungu nisaidie nijue Kiingereza, sijui hata amezungumzia nini. Fred Mzungu Mweusi anasema hapo uhakika, yani wachezaji wanacheza kwa uwezo binafsi, kocha hana mbinu, hakuna alichoongeza kwenye timu. Oya we unganisha huko huko. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya comments ambazo zipo kwenye posti hii ya kumfukuza kocha ya Young Africans. Unafikiri uamuzi sahihi kumfukuza Romain Folz ama kuna marekebisho mengine ambayo yanahitajika kufanyika? Hii ni NTV, nikukumbushe kusubscribe lakini na kuweka comment yako hapo chini. Bye bye.